Mwezi wa 12 huwa ni mwezi ambao baridi kali huanza, lakini pia ni mwezi ambao vitu vingine vingi hufanyika ikiwepo Christmas, ikiwepo watu wengine kutafuta baadhi ya vitu ambavyo vitawafanya wao wawe bize, hasa kipindi hiki ambacho ni cha baridi. Kipindi cha baridi kali pia kuna snow inashuka, na wakati huo wengine wanafanya mazoezi, wanaenda kwenye sehemu tofauti tofauti za michezo, ikiwepo michezo ya kutembea kwenye snow au pia kuski, sijajua Kiswahili tunahitaje ya. Lakini pia ni mwezi ambao kwa sisi wengine ambao hatuendi kuski, huwa tunatumia huo mwezi kwa ajili ya kufanya vitu tofauti tofauti. Nataka leo niwaonyeshe baadhi ya vitu, na vitu vyote huwa nikifanya nafanya na benzi yangu hapa, na benzi maalum. Nimejiandaa mwaka mzima kwa ajili ya sikukuu kwa ajili ya Christmas, I mean soko la Christmas, sio sikukuu. Soko la Christmas, na mara nyingi huwa naenda na baiskeli, lakini kukiwa kuna snow kama hivi ikiwa ni nyingi na baskeli hupiti, ni kama vile unavyopita kwenye tope. Kwa hiyo ukiwa na mzigo mkubwa utajikuta unashindwa, na hapo ni sehemu ambako natakiwa nifanyie kazi. Kwa kweli ilinibidi tu niende na baiskeli nijitahidi, ila barabara yake ni barabara ambayo ni hatari, unaweza ukadondoka, na yeah, ukiwa strong unafanya vitu vyote. Na hapa ni mimi, baridi kali, hiyo ni -2, lakini niko bize, mwanamke niko bize, naenda kutafuta pesa. Naenda kutafuta hela. Na huwa najiandaa vizuri, huwa navaa nguo ambazo zinanifanya niwe vizuri kabisa. Uzuri ukiwa kwenye soko la Christmas kuwa kuna vitu vingine vinatokea ambavyo unaweza ukaona. Mfano hawa ni tamaduni ya Kiswiss ambao huwa wanapita na kengele. Hizi ni kengele zao maalum zilizopambwa, alafu wanazunguka. Nafikiri kama umepata bahati kuona video ndogo utakuwa umesikia hizi kelele za kengele. Na hizi ni kengele ambazo huwa zinatumika wengine kwa ajili ya kukiwa kuna sherehe fulani hivi wanaonyesha tamaduni zao. Na hapo ni sehemu ambako nilikuwa nauza, na hizi ni baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naviuza. Card, kuna vitu vingine kutoka nyumbani kabisa. Nimetengeneza viungo vya pilau, nimetengeneza viungo vya chai, kuna vitu vingine vya kutoka nyumbani ambavyo ikiwemo vitabu na vitu vingine kadhalika. Na hapa benzi yangu ilikuwa imepakiwa, nilipata parking maalum, eh? Na hiyo ni benzi maalum. Na katika maeneo haya huwa kunakuwa kumepambwa. Niseme ni mji mzima wa Switzerland huwa unakuwa umepambwa na vitu na maua au na miti ya Christmas ambayo imepambwa na taa mbalimbali. Siku ya kwanza ilipopita, ikaja siku ya pili ambapo snow iliendelea, theluji iliendelea kushuka usiku mzima, na hivi ndivyo kulivyokuwa kunaonekana asubuhi bustanini kwangu. Baadhi ya miti ilidondoka. Na asubuhi nilivyowahi, tuliwahi mapema, nikaenda tena kuuza kama kawaida, nikaweka vitu vyangu vizuri, nikavipamba bila kusahau kashata. Kashata jamani, nimeuza kashata. Ya, na vitu vingine vingi ambavyo kama mnavyoviona hapo. Vitenge, vikapu na kila kitu ambacho kinatoka nyumbani. Baadhi ya vitu vinatoka Rwanda, lakini vingi vinatoka Tanzania. Vingine nimetengeneza mimi mwenyewe kama unavyoniona hapo. Vitu vingi ambavyo naweza kuvitengeneza kwa mkono huwa naenda navyo mimi mwenyewe, na sikusahau kupika chai. Watu wengi ambao wameenda East Africa wameweza kunywa, wanakunywa chai za nyumbani. Na pia niwaonyeshe tu kwamba kuna baadhi ya vitu, kwamba sikuwa sio peke yangu kwenye soko, kuna watu wengine wanauza vitu tofauti tofauti, ikiwemo mishumaa, ikiwemo mapambo ya kwa ajili ya miti ya Krismasi, ikiwemo asali, wengine wanauza pombe ambazo zimetengenezwa kwa matunda, wengine wanauza Kofia ambazo zimeshonwa, zimefumwa na wao wenyewe kwa mikono. Nataka tu nikupe idea labda wewe unaishi Switzerland au unaishi sehemu nyingine yoyote, unaweza ukafanya kitu gani kwenye masoko kama hivi, kama kuna soko lolote la Christmas. Kuna masoko mengine ambayo yanachukua muda mrefu, inaweza ikawa mwezi mzima. Ukiwa na bahati ya kupata soko hilo, manake mwezi mzima unaenda sokoni. Na kama ni mpishi, basi una uwezo ukavuna pesa nyingi sana. Unaweza ukajikuta umetoka hata na 200,000, dola 200,000 kwa baada ya kumaliza mwezi mzima. Na watu wengine huwa wanauza baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo wametengeneza wenyewe kwa mkono, na pia wengine huwa wanatengeneza mikufu tu, ambayo mikufu hiyo inatokana na pearls, sijui tunazihitaji, ambazo zinatokana na wanatoka sijui ni samaki wale wanakuaga ya, yani sijajua ni nini wanafanyaje, ile anatakiwa nizifuatilie. Na hapa napo na mimi niliweza kupata zawadi yangu. Unajua kuna wakati unabidi ujizawadie wewe kama wewe, unatafuta zawadi yako ambayo ya ukifanya kazi unajizawadia. Na siku ya leo ya siku ya tarehe 6, mwanzoni, yani tuseme wiki za mwanzoni, pia kuna kuwepo na event nyingine ambayo watu wengi huwa wanapenda kukusanyika. Sana sana siku ya kwanza ya nani, kwa sababu soko lilikuwa siku tarehe 3 na tarehe 2 na tarehe 3. Kwa hiyo siku ya tarehe 3 pia huwaga wanaleta vitu vingine kwa ajili ya event, ikiwemo kuja kwa baba Christmas, tunamuita Babu Christmas, Father Christmas, ya, huku wanamuita Samichlaus. Na nataka nionyeshe tu mazingira ambayo yanakuwepo, kwa sababu baadhi ya sehemu ambako unaweza ukauza vitu, unaweza pia ukapata vinyumba kama hivyo, lakini ujue mara nyingine vinakuwa ni expensive, inakuwa ni gharama sana kukodisha vinyumba, lakini ukiwa ukijiweza unaweza ukakodi. Na sisi vijana bado damu inachemka, kwa hiyo sio lazima uwe na kinyumba. Sasa nataka nionyeshe jinsi Father Christmas huwa anakuja huku. Mara nyingi watu wanaweka mstari, wanajiandaa, wanasimama barabarani, wakati huo Father Christmas anakuja akiwapungia mkono, na wafuasi wake wengine huwa wanagawa zawadi, ikiwemo zawadi ya matunda. Yani inakuwa ni kamfuko fulani ambako kamejazwa karanga, kamejazwa chocolate, kamejazwa matunda ambayo ni machenza, machungwa yale machenza. Alafu pia huwa wanaweka vitu vingine vingine kwa ajili tu ya Christmas. Na idea behind wazo la hili ni kwa sababu zamani vile ilikuwa Father Christmas alikuwa ni mtu anaitwa Klaus. Nafikiri wengi watakuwa wanaifahamu historia ya hii. Alikuwa anaishi, ni mtu ambaye alikuwa anaishi, ana uwezo wa vitu, na kipindi fulani kukawa kumetokea njaa. Kwa hiyo yeye alikuwa ametoka sasa kwenda kutembelea watu kijijini, ambako sasa alienda kutembelea baadhi ya familia na kuwapelekea vyakula, kwa sababu ilikuwa ni baridi sana. Kwa hiyo akawa ameenda kuwatembelea kuwapa vyakula. Na hivyo vyakula alivyokuwa akienda alikuwa anavaa nguo, alikuwa ni mzee, alikuwa anavaa nguo nyekundu. Kwa hiyo watu tayari wakawa wanasema huyu alikuwa ni mmoja wa mtu muhimu sana kwenye jamii kipindi hicho, na ndio maana watu huwa wanatumia huu muda kwa ajili ya kusherekea na pia kwa ajili ya kukumbushana kwamba tunatakiwa kusaidiana na pia tunatakiwa kushikamana wakati wa shida ya zinapokuwa zinatokea, kwa sababu sana sana wakati wa shida, kwa mfano huku Switzerland kipindi cha baridi kama hivi, watu wengine wanapata shida sehemu za kulala. Kwa hiyo kama una sehemu unaweza ukawasaidia. Nasemea wale watu ambao ni homeless. Ya, na kuna kuwepo na watu tofauti tofauti ambao wanaandamana pamoja na Father Christmas, wenye ambao wanakuwa na taa zao tofauti, na wale watu wenye kengele zao, sorry. Watu wenye kengele zao nao walikuwa pia wako kwenye msafara wa huyo wa Father Christmas. Father Christmas bwana huwa anaongozana na watu wengine ambao pia wanavaa nguo nyeusi, wanakuwa Anakuwa mmoja amevaa nguo nyekundu na mwingine anavaa nguo nyeusi. Tamaduni yake ni kwamba yule aliyokuwa anavaa nguo nyeusi hasa hasa inatumika kuwafundisha watoto kwamba ukikosea, kwa sababu Father Christmas anasoma kitabu cha makosa yako ya mwaka mzima, ehe, umekosea nini? Kwa hiyo wanafundisha tu watoto wawe na tabia njema. Kwa hiyo kwamba Father Christmas atapokuwa anabeba begi lake kuja kugawa zawadi, huenda wewe usipokee zawadi kwa sababu hujakuwa bravo, hujafanya vizuri mwaka mzima kwa watoto. Kwa hiyo kama hujafanya vizuri, basi anapewa, anakubeba, anakuweka kwenye mfuko. Kwa hiyo kama unamuona huyo ni mmoja wa Father Christmas pamoja na mfuasi wake mwingine, na huwa wanakuja wanakuwa ni wengi, lakini kuna yule ambaye anakuwa amepewa kazi ya kuzungumza kitu. Na mimi nilipata bahati ya kuona baadhi ya kusikia baadhi ya maneno aliyokuwa amezungumza ambayo yalikuwa sana sana yanahusiana na amani, kwamba tuangalie sehemu za amani, sehemu mfano kwa kuliko na mapigano, kama kuna uwezo wa kusaidia katika hali yoyote kwa wale ambao hawahusiki, mfano watoto na watu wengine wanaohitaji vyakula na vitu vingine tofauti tofauti. Alizungumzia pia masuala ya ukataji miti na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba watu tuwe makini na pia ili tuweze kufika mahala fulani inabidi tujiangalie wenyewe kwa kutunza mazingira yetu. Na hawa ni baadhi ya wafuasi. Kuna kitu ambacho kidogo unajua hii ni tuseme ni tamaduni ambayo sio tamaduni sana ya Mswisi. Hii ni tamaduni ambayo imekuja inafuatana sana sana na dhehebu la Kikatoliki, na ndio maana baadhi ya vitu vyao huwa wanavifanya nje ya kanisa la Katoliki. Hili ni hapa ni nje ya kanisa. Na kwa watu wengine huwa wanachukulia ni sehemu ya kuzungumza vitu muhimu, mfano kama hivyo Father Christmas alipokuwa anazungumza jambo linalohusiana na masuala ya kusaidia sana, alikuwa anazungumza na unajua watoto wanapenda. Kwa hiyo sana sana waliokuwa wamejaa hapo ni watoto na wazazi wao kwa ajili ya kuwasimamia watoto waweze kuona. Na hotuba hiyo ilitolewa kwa ajili ya watoto. Natamani kuona unafurahia video zangu, natamani kusikia pia kama je zinakufurahisha au la. Na nikuache basi uweze kusikiliza baadhi ya kelele ambazo zinatokea siku hii ya Father Christmas.
Nachschicken. Hast du wie viel? Zwei oder drei? Schicken. Oh, Ja. Aber gefällt dir? Okay. Ha? Nein, ich bin um 3 Uhr. Hat sie einfach voll los. Ja. Okay, lau ist es.
Erwachsene. Es freut mich sehr, dass ihr mir und allen Helfenden bei dem sonnigen und frischen Wetter so einen freudigen Empfang bereitet habt. Sehr essen und frieren, weil sie kein Haus mehr haben oder keine Heizung mehr. Aber auch mitten unter uns leben einige Familien, wo die Eltern nicht wissen, wie sie ihre Wohnung oder ihr Essen sollen zahlen.